Tumeingia humu, tumeendelea kuona wema wako mfalme wa amani. Umetuhudumia kwa njia ya nyimbo. Baba, tazama watoto wako wamenyosha hata mikono yao kwa ajili ya kukutolea wewe mfalme mwema. Wameweza kuleta sadaka zao mfalme mwema. Baba, wakiungamanisha pamoja na mahitaji yao. Ni wakati tena mwingine Mungu wetu uliye hai, watoto wako wanakwenda kusikia maneno yako ya uzima. Baba, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo. Tunakuinua mfalme wa amani kwa ajili ya mioyo ya watakatifu wako ambao wako mbele zako kusikia unasema nini juu ya maisha yetu, unasema nini juu ya maisha ya kila mmoja. Wengine watoto hawawezi, wengine waume zao hawawezi, wengine wana magonjwa, wengine wana matatizo magumu, lakini wamekuja mbele zako mfalme wa amani wakihitaji pumziko litokalo kwako. Baba, tazama asante hata kwa ajili ya mtumishi ambaye umemwandaa kwa ajili ya mioyo ya watakatifu wako. Wewe umemwandaa mfalme mwema, yeye ni chombo tu, mtumie kama jinsi wewe upendavyo Mungu wetu. Sema naye mfalme mwema, sema ndani yake Roho Mtakatifu, endelea kufunika mahali hapa. Tunakaa kinyume na kila roho zote zinazodanganya kwa kupitia mawazo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funika kanisa lako Mungu wetu, funika kila mmoja. Tunakataa roho ya usingizi ndani ya kanisa lako. Endelea kumhudumia kila mmoja kwa kupitia mtumishi wako. Endelea kusema na kila mmoja kwa kupitia mtumishi wako. Mfunike Yesu, mfunike kila mmoja. Funika neno lako la uzima. Tunahitaji nguvu yako na uweza wako. Tunahitaji Roho wako Mtakatifu akaendelea kutuhudumia. Hudumia watu wako, hudumia kanisa lako, nasi mioyo yetu tunaiweka mbele zako, maana umetukusanya kutoka katika pande zote, na tuko mahali hapa kusikia unasema nini juu yetu, kusikia mfalme mwema unasema na maisha yetu. Nasi Baba tuko tayari kusikia kile ambacho Mungu umemwandaa mtumishi wako. Tunakwenda kupokea kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya uzao wetu na kwa ajili ya watoto wetu, maana utakwenda kuponya ndoa zetu kwa kupitia neno lako. Utakwenda kuponya mfalme mwema kila mahali. Baba, katika jina la Yesu, gusa kila mmoja, gusa watoto wako, gusa madhabahu yako, iguse kwa ajili ya upendo wako. Heshima na utukufu tunakupa wewe. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya muda huu. Tunaenda kumwacha mikononi mwako mtumishi wako. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Amepiga kizibao pale safi. Napenda sana kumshukuru mume wangu Bwana Daudi Kazinja kwa kuniombea na kunitia moyo. Amen. Anajua stress ambazo kila saa, yani katikati ya usiku unaweza ukaamka amka. Yani mimi nasikia kutetemeka au naogopa au nafanyaje? Kwa hiyo amepitia stress kubwa sana hii wiki, lakini tuko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa watu tuliokuwepo Alhamis, tulikuwa tumeanza neno somo ambalo Mungu alikuwa ametupa katika hii wiki kwa ajili ya kujifunza, na tukawa tumeshapita sehemu kubwa sana ambayo siwezi kuirudia yote, lakini nitafanya kama summary ya kile ambacho tumekuwa tunajifunza kwenye hii wiki. Tulikuwa tunashughulika na kucheleweshwa kwenye maisha yetu, kwenye maeneo mbalimbali tulikuwa tunashughulika na kucheleweshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ya kwamba tumesoma mifano mingi kutoka kwenye Biblia, lakini kwenye maisha yetu binafsi kuna maeneo ambayo yamechelewa, na tukawa tumeangalia dalili za kucheleweshwa. Nikasema kucheleweshwa ni pale ambapo unakuta vitu vingine vyote havikui au havisogei kwenye maisha yako isipokuwa umri wako wa kuishi. Una miaka 50, una miaka 60, lakini ukiangalia kuna namna ambavyo unafanya vitu ni vile vile miaka nenda miaka rudi, kiasi ambacho mtu kama hajakutana na wewe hata miaka 10 iliyopita anaweza kuhisi yani utakuwaje, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimekuwa ama kimebadilika.
Kwa hiyo tukaangalia dalili za kucheleweshwa. Unapoona hizi dalili katika maisha yako katika eneo fulani zinaonyesha ya kwamba kuna hali ya kucheleweshwa, na tukasema kwa mfano, dalili ya kwanza inachukua muda mrefu kufanya jambo moja. Tukaangalia na mfano wa Yakobo, alikuwa anatakiwa kuchukua miaka 7 ili aweze kumuoa Raheli, lakini ilimchukua miaka 14 kuweza kumuoa Raheli. Ni kweli mwisho wa siku alimuoa, lakini kuna miaka 7 ambayo ilikuwa imechelewa pale katikati. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini kitu cha pili nikasema changamoto unazopambana nazo ni zile zile, miaka nenda miaka rudi. Yaani kama ni madeni tangu mwaka 1900 na ngapi mpaka leo unapambana na changamoto hizo hizo, haujaweza kutoka katika hizo changamoto, haujaweza kukwamuka kwenye hizo changamoto. Lakini nikasema dalili nyingine, kufanya vitu nje ya muda. Kila unachokifanya unakifanya nje ya muda, unakifanya kwa kuchelewa. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini kingine, kutokujali. Hapa tukaangalia lile andiko ambalo baba alitusomea wakati tunaanza series ya mabadiliko la yule Efrahimu. Neno linasema Efrahimu wageni wamekula nguvu zake mpaka mvi zimetoka kwenye kichwa chake, lakini hana habari. Ina maana alikuwa na hali ya kutokujali, afuatilii kwamba mimi nina miaka hii, nimezeeka, nimefika sehemu fulani, nguvu zake zinaliwa, lakini hana habari. Kwa hiyo anachelewa kwa sababu ya nini? Ya kutokujali. Dalili nyingine, unakosea kila maamuzi unayoyafanya. Ukisema leo nikalime vitunguu, unakuta kumbe ilikuwa sio vitunguu, ni matikiti. Ukisema leo sijui nifungue biashara hii, kila unachokifanya unakosea. Na kwa sababu maisha yetu yamefungwa kwenye maamuzi ya kila siku tunayoyafanya, unakuta ya kwamba unasogea, umri unaenda, lakini ukigundua kwamba ukikaa ukajitafakari, unagundua kwamba yani hata kile nilichosoma pengine sikutakiwa kusoma hicho, ama hiki nilichofanya sikutakiwa kufanya kwa namna ile. Lakini kitu kingine nikasema vitu vyako havifiki mwisho. Kunakuwa kuna mauti kwenye mkono wako. Ukijaribu kufanya jambo lolote halifiki mwisho, biashara haifiki mwisho, vitu vinakufa njiani. Hizo ni dalili za kucheleweshwa. Kwa hiyo tukaanza pia kuangalia sababu, vitu gani ama sababu gani ambazo zinasababisha kuchelewa kwenye mambo mbalimbali katika maisha yetu. Sababu ya kwanza tukasema kutokujua majira na nyakati ya kujiliwa kwako. Pale ambapo ni wakati wako ambao Bwana ameuachilia kwa ajili ya kuachilia vitu fulani, wewe haujui. Bwana Yesu asaidie sana. Neno la Mungu linasema ya kwamba kila jambo lina majira na wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kwa hiyo inawezekana wewe badala ya kupanda wakati huo unavuna, badala ya kukusanya unatawanya, mpaka muda unakuja kupita, kunakuwa kuna hali ya kuchelewa. Ukijifanyia tathmini, unagundua kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuacha na muda umeenda. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya kanisa. Amen. Kwa hiyo tuliangalia hayo maandiko, tukaangalia kwa habari ya kukomboa wakati, tukaangalia safari ya watu wana wa Israel, namna ambavyo Mungu alisema watakaa utumwani miaka 400, lakini wakajikuta wamekaa miaka 430 kwa sababu wakati ambao Mungu alimleta Musa hawakutambua. Badala ya kumchukua akakaa kwao, akawatoa kwa muda ambao Mungu alikusudia, walimfukuza, ikabidi aondoke tena Musa katikati yao, mpaka Mungu anakuja kumrudisha. Muda ulikuwa umeshapita miaka 30 zaidi. Hizo ni dalili ambazo hizo ni sababu za kucheleweshwa. Tukaangalia sababu nyingine siku ya Ijumaa, tukasema tabia. Tabia inaweza ikasababisha mtu kuchelewa. Tukaangalia tabia nyingi, tabia mbalimbali. Kuna wakati mwingine unatafuta nje yako nini kinachosababisha vitu haviendi, lakini kumbe kile unachokitafuta nje kiko ndani yako. Ni tabia zako ambazo zinakusababisha usiweze kupiga hatua. Bwana Yesu asaidie sana. Tukamwangalia Isaya namna ambavyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe alikuwa na midomo nini? Michafu. Akamwambia Mungu, uwepo wa Mungu uliposhuka, macho yake yalipofunguliwa, akagundua kwamba mimi ni mtu ambaye nina midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Na Mungu akamsaidia, akamshusha malaika, akamwekea kaa la moto, akamwambia uovu wako umeondolewa. Kwa hiyo tukaangalia kwamba tabia mbalimbali ambazo zinaweza kumchelewesha mtu katika maeneo mbalimbali. Haleluya. Lakini kitu cha tatu tukaangalia namna magonjwa yanavyoweza kumchelewesha mtu.
Tukamwangalia yule mtu ambaye alikaa miaka 38 akiwa amelala, amepooza. Miaka 38 ni umri wa mtu mzima mwenye mke na watoto, lakini alikaa pale, ugonjwa umemchelewesha. Lakini kwenye ugonjwa tukaangalia na upande mwingine, namna ambavyo magonjwa yanakula pesa ambayo ilitakiwa kuitumia kufanyia kitu fulani, lakini magonjwa yanaingia yanakula ile hela kiasi ambacho hela ulipanga itakuwa ni mtaji inageuka kuwa hela ya matibabu. Kwa hiyo ile siku tulishughulika na roho za magonjwa kwetu wenyewe, kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa watu wa nyumbani mwetu. Magonjwa yasitumike kula zile pesa ama vitu, resource ambazo Mungu anatupa kwa ajili ya kutusaidia kupiga hatua. Lakini leo tutaendelea tena. Haleluya. Leo tutaendelea tena na kitu kingine ambacho Mungu anataka kutusaidia mchana wa leo. Sababu ya nne ya kucheleweshwa nimeita nguvu za giza ama vita za kiroho. Yaani nguvu za giza, vita za kiroho, hizo factors zote za demonic factors, nguvu za giza na vinavyoambatana navyo vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Basi tutaenda kusoma maneno ya Mungu kwa habari ya mtu mmoja, mtu ambaye tunampenda, tunamsoma, tunamjua, tunamtolea mfano sana, lakini leo Mungu atatusaidia kujifunza kwake na mambo mengine ambayo Bwana atatupa neema ya kujifunza. Naomba fungua na mimi kitabu cha Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 tutaanzia mstari wa kwanza. Nitakuwa na rukaruka, kwa hiyo ukipata muda utaenda kusoma. Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kuisoma hii habari inaonyesha maombi ambayo Danieli aliomba. Akamwomba Mungu kwa habari ya watu ambao walikuwa wamechukuliwa kutoka Yerusalemu kwenda Babeli utumwani. Kuna maombi ambayo Danieli anayaomba, lakini ule ufahamu anaupata baada ya kuamua kuchunguza ama kutafuta kujua ya kwamba je, wakati huu ambapo tuko hapa utumwani tunatakiwa kuwepo hapa? Alhamisi nikasema hivi, shida sio kuchelewa. Kuna mara nyingi sana tunajitia moyo kwamba wakati wa Mungu bado, Mungu hajataka, Mungu hajapenda, lakini swali langu ni je, una uhakika ni Mungu hajataka? Una uhakika ni wakati wa Mungu bado wewe kupata hicho kitu? Umerudi kwa Mungu ukamuuliza Mungu, hili jambo linachelewa kuja kwangu ni kwa sababu kuna hali zinazonichelewesha, kuna roho zinazonichelewesha, au ni wewe Mungu unataka nikae nijifunze? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Danieli akai tu asubirie kuona kwamba miaka 70 inafika vitu vinatokea. Neno la Mungu linasema Danieli kwa kuvisoma vitabu, kwa kutafuta kutaka kujua hilo jambo likoje, kwa kutafuta kujua majira ya Mungu yakoje, anaenda kufuatilia, na anapofuatilia anagundua wakati umefika, ile miaka iliyoamriwa imefika. Kwa hiyo ninatakiwa kuingia mbele za Mungu kwa maombi. Wakati nasoma nikatafakari, nikasema pengine Danieli kwa sababu anapenda kusoma na kujua historia, pengine alijua kilichowapata wana wa Israeli Misri, akajua ya kwamba watu iliongezeka miaka 30 zaidi ya ambayo Mungu alisema watakaa. Kwa hiyo ili jambo lisijirudie tena na kwetu, ninataka kulichunguza kujua majira na nyakati ya sisi kutoka utumwani. Kwa hiyo anaposoma vile vitabu anagundua ya kwamba majira yamefika, wakati umefika wa wao kutoka utumwani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma Yeremia 29:10, 29 mstari wa 10, neno la Bwana linasema, wengi tunaijua ile Yeremia 29:11, lakini mstari wa juu yake unasema, maana Bwana anasema hivi, Babeli mtakapotimizwa miaka 70, nitawajia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Kwa hiyo kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia, Mungu alikuwa anawaambia kitakachotokea, ya kwamba ni kweli nawatoa hapa, nawapeleka utumwani, mtaenda kukaa kule miaka 70, na baada ya miaka 70 nitawatoa na kuwarudisha hapa. Hilo neno ni unabii Mungu ameuachilia, na kama ni unabii unatoka kwenye kinywa cha Mungu, unategemea kwamba Mungu anaweza akatafuta tu namna yake ili hilo jambo litokee, lakini haikuwa hivyo mpaka mwanadamu mmoja mwenye akili alipoamua kwenda kuzitafuta habari, kujua je, hapa kukaa kwetu kumefika mwisho au bado, akaamua kuingia kwenye maombi kwa ajili ya kuliombea jambo lile. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo miaka 70 inapofika, Danieli anaenda mbele za Bwana, anaenda kuuliza lile jambo, anasoma vitabu, anagundua, anaenda mbele za Mungu, anaomba maombi mengi sana, anaomba rehema, anamwambia Mungu mambo mengi, tukumbuke, kumbuka kizazi hiki. Anaelezea mambo mengi mbele za Mungu, anaumimina moyo wake. Nataka nikuulize na wewe mchana wa leo, je, umechukua muda mara ngapi kuyafuatilia mambo kwenye ukoo wako, kuyafuatilia mambo kwenye familia yako? Kuna watu ambao unapigana hizo vita miaka na miaka, lakini ukirudi nyuma kwenda kufuatilia utagundua na babu alipigana vita hivyo hivyo, na bibi alipigana vita hivyo hivyo. Bwana Yesu asaidie sana. Huko mfano kwenye Biblia kuna mtu anaitwa nani? Anaitwa Abraham. Abraham anamuoa Sara, wanakaa baada ya ahadi ya Mungu miaka 25 kumpata mtoto wa ahadi ambaye anaitwa Isaka. Isaka anamuoa nani? Rebeka. Wanakaa miaka 20 kabla ya kupata mtoto. Yakobo ambaye ni mtoto wa Isaka anamuoa Lea kwanza, lakini kwa mwanamke aliyempenda ambaye anaitwa Raheli, inakaa miaka 16 kabla ya kupata mtoto. Kwa hiyo lile jambo lilikuwa linajirudia kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vita ambazo tumekuwa tunapambana kutoka huko, ni vita ambazo zinatoka kwa mababu na mababu. Lakini je, umechukua muda kufuatilia na kujua, kufuatilia na kujua sisi kwenye ukoo wetu nini huwa kinatokea, nini huwa kinafanyika? Kuna koo zingine ambazo watu wamekaa wakajiapiza, wakasema ukoo watu hawaolewi, ukoo watu hawatajenga, ukoo wanaume wa ukoo hawatafanikiwa. Unapambana lakini hauoni ukitoboa, kwa sababu kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifuatilia, kuna historia unazotakiwa kujua, ni maneno gani yalitamkwa wakati unazaliwa, ni maneno gani yalisemwa walipojua ni mtoto wa kiume, walipojua ni mtoto wa kike, vitu gani vilitamkwa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sisi tuliokoka, tumeokoka, lakini mambo hayaishi pale. Kwa kuna kucheleweshwa kwingi sana, ni matokeo ya nguvu, ni matokeo ya vitu ambavyo vilitamkwa, ni matokeo ya vitu ambavyo vilifanyika. Unaona tu mtu akitaka, kuna familia zingine watu hawavuki miaka 50 wanakufa, watu hawavuki miaka mingapi hawaolewi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ambaye nimesimama hapa nakwambia kwa sababu ilibidi kupigana ili kuvuka baadhi ya milango, ili kuweza kupenya kuvipata vitu ambavyo kwenye ukoo wangu hakuna msichana alivipata kabla yangu. Kwa mimi nilipojua, nilipofuatilia, nikaingia katika kupambana hivyo vitu, kuomba, kuvikataa, kuendelea kupambana, ule mlango ulivyofunguka, Mungu amewafungulia na wengine. Mungu amewafungulia na wadogo zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mikwamo ambayo ipo, kumbe wewe ambaye mtu unamjua Mungu, wewe Mungu anakutazama kama Danieli mwenye akili, unayetakiwa kutafuta ufahamu wa kujua kwa nini sisi hatusogei, kwa nini ukoo wetu sisi wasichana ni wazuri lakini hakuna anayeolewa, kwa nini sisi tunasumbuka kwenye uzazi, kwa nini sisi tunasumbuka kwenye hili na lile. Ukirudi kufuatilia utagundua. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa tofauti ya Danieli na wana wa Israeli kipindi kile, Danieli alitafuta ufahamu, alitafuta kujua, na alipotafuta Funulia siri, akaweza kuingia mbele za Bwana kwa kuomba. Alifahamu majira yalivyofika, alifahamu ya kwamba natakiwa nisimame kwenye hii nafasi, natakiwa nisimame kwenye hili gepu. Neno la Mungu linasema watu hawa wameibiwa, lakini hakuna asemaye rudisha. Ina maana Mungu yuko tayari kurudisha, ila anahitaji mtu mmoja tu atakayesimama katika zamu, akasema ya kwamba kucheleweshwa kwenye familia yangu basi, watoto wangu hawatacheleweshwa, uzao wangu utasonga mbele, uzao wangu utafanya mambo makubwa kwa kasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona Danieli anatafuta njia ya kutoka kwenye huo mkwamo, na kitu anachokifanya, anaenda mbele za Mungu kwa maombi, anaenda mbele za Mungu kuomba, anajimimina mbele za Mungu kuomba. Lakini ile roho ambayo ilikuwa inafanya kazi kipindi cha wana wa Israeli walipokuwa Misri haikumwacha tu yakawa maombi marahisi, haikumwacha tu akapata kirahisi. Kuna vitu vinatokea, vita isiyokuwa ya kawaida. Tukisoma hapo Danieli hiyo hiyo mstari wa tukisoma Danieli hiyo hiyo mstari wa sura ya 10 hapo kuna kitu kinatokea hapa. Sura ya 10. Haikuwa rahisi kwa wao kutoka tu kwa maombi kwenda tu kirahisi rahisi. Haleluya. Tuanzie mstari 10, 11, utaenda kusoma sura yote. Akaniambia, e Danieli, huyu ni malaika anatumwa kwa Danieli. Anasema hivi, akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili nalisimama nikatetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa wao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nasoma maneno, nimeshasoma mara nyingi, lakini nikajiuliza swali. Nikasema hivi, Danieli aliomba tangu siku ya kwanza, kumbe Mungu alimjibu, lakini ikamlazimu kwenda siku 20 zaidi, zitimie siku 21 za yeye kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo alijua kabisa kuna kitu hakiko sawa, akachukua hatua inayostahiki ya kwenda inatokea, na ile vita inapigwanwa kwa siku 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo ukiangalia kabisa unaona hayaendi sawa, lakini unaliombea lile jambo siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, unasema mimi nimechoka na achana nalo, iwalo na liwe. Lakini kumbe kuna vita zinaendelea hapo katikati. Kuna watu wamesimama hapo kwenye mlango, wanasema huyu mtu lazima achelewe, hiyo nafasi hatoipata, hiyo kazi hatoipata, au watoto hatowapata, hiyo ndoa hatoipata. Unaomba unasema mimi nimefanya vyote, yaani mimi nimeomba kila maombi sioni. Lakini Danieli anaendelea kuomba. Nikawa najiuliza swali, ukisoma maombi ya Danieli alikuwa analia rehema nini nini. Nikawa najiuliza hivi, kama Mungu angemwambia Danieli katikati ya maombi kwamba Danieli, nimeshakujibu lakini kuna kitu kinazuia, badala ya kunililia mimi, kipige kile kitu pale kianguke, malaika ashuke. Kwa hiyo hapa nikajifunza kwamba issue sio kukaa kwenye maombi kwa miaka mingapi au kwa muda gani, lakini Mungu unapokaa kwenye maombi anakufunulia. Ukianza hii sura ya 10 pale mwanzoni, Biblia inasema kwamba Danieli alifunuliwa. Unapokaa Mungu anakufunulia, anakwambia mwanangu, hichi kinachokuchelewesha kwa sababu uko kwenye maombi, wala hata sio sijui vita sio nini. Hebu shughulika na tabia, hii tabia ndio inakuchelewesha. Mungu anakufunulia, unajua sehemu sahihi ya kupiga. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo inawezekana angepiga wale wakuu, wale wafalme wa Uajemi wakaanguka siku ya pili, Danieli asingefunga siku 21, si ndio? Anaendelea kufunga kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa haoni majibu, anaendelea kupush, anaendelea kupush, anaendelea kupush. Kwa hiyo tunapokaa kwenye maombi, tunapofunga, tunapokaa kwenye maombi, tunamwambia Mungu tufunulie Ili niweze kushughulika sawa sawa, ili nijue sababu ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza 16:9. Wakorinto wa kwanza 16:9. Kuna jambo la ajabu sana pale. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi. Huyu alikuwa ni Paulo anawaandikia Wakorinto. Anasema 16:9 anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Mlango umefunguliwa mkubwa na wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani sasa Mungu akwambie hivi, yaani ile promotion unayoiombea, huo mlango nimeshaufungua, lakini wako wengi wakupingao. Wale watoto nimeshawaachilia, lakini wanaokupinga ili uchelewe ni wengi. Ile biashara nimeshakupa, lakini shughulika na wanaokupinga mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kila mlango, unajua ukiingia hapa kanisani kwetu geti linaweza kuwa wazi, lakini mlinzi akikaa pale mlangoni, hata kama geti liko wazi, akikwambia usiingie utaingia, si ndio? Akikwambia hapana, wewe hutakiwi kuingia, utakaa pembeni. Sio kwa sababu mlango haujafunguliwa, lakini walinzi wanaosimama getini wanakupinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja nilikuwa naomba kwa habari ya jambo fulani kwenye familia yetu, nikawa naomba, nikasema Mungu, hili jambo kwa nini linajirudia? Kwa nini huu mlango hatuvuki? Siku moja nikalala usiku nikaota kuna mtu amekaa mlangoni, yeye ndo anafungulia watu na kuwafungulia na kufunga ule mlango. Yeye ndo anaoruhusu wengine wapite. Nikaona ndugu zangu wengi sana, wengine wanafunguliwa wapite, wengine wanakataliwa. Kwa hiyo tunaweza tukaona ya kwamba ule mlango sio kwamba kuna watu waliokaa pale wanaopinga tusipite kwenye huo mlango. Kwa hiyo kuna vitu vinachelewa kwa sababu ya nguvu iliyokaa kwenye malango yetu. Yanachelewa kwa sababu ya nguvu iliyokaa kwenye huo mlango. Lakini wanaokupinga sio tu nguvu za giza, kuna watu wamekaa kwenye nafasi. Kuna vitu vya ajabu sana vinatokea pale unapoenda mbele za Mungu ukaomba, kila anayepinga nisivuke kwenye huu mlango, nisivuke kwenye huu mlango. Kuna ushuhuda wa ajabu sana niliusoma mahali mtu anasema, kumbe barua yangu ya promotion ya kupandishwa kazi ilishatoka tangu Januari. Mimi leo niko mwezi wa 8 namlilia Mungu nifungulie mlango nipandishwe kazi. Mungu nifungulie mlango nipandishwe cheo. Mungu nifungulie mlango. Lakini kumbe ule mlango Mungu alishaufungua. Anatakiwa kushughulika na wanaopinga. Bwana Yesu asaidie sana. Unajua unapokuwa kwenye nafasi fulani, wale watu walioko juu yako, huwezi kama huna nguvu, huwezi kwenda kupambana nao hivi hivi. Nimesema bosi utanipa hiyo nafasi. Lakini kwa sababu sisi ni watu tuliookoka, unaingia mbele za Mungu, unamwambia Mungu, wewe ambaye mioyo ya wafalme iko mikononi mwako, kila mfalme aliyesimama kwenye huo mlango, anayesababisha kucheleweshwa kwangu, anayesababisha kucheleweshwa kwa watoto wangu, anaanguka chini na mimi ninapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuna vitu ambavyo viko mlangoni. Mungu anasubiria mtu mmoja mwenye akili kama Danieli ambaye atakuwa tayari kusimama na kuweza kusema neno kwa ajili ya kizazi, kwa ajili ya kusema neno kwa ajili ya hali fulani ambayo unaona imekuwa ya kujirudia. Mungu anatafuta mtu mmoja mwenye akili. Danieli alipoenda mbele za Bwana hakujipeleka peke yake. Kila kitu chetu, hata ukwato hatutauacha nyuma. Kwa hiyo hautatoka peke yako. Unaposimama unatoka na vizazi vyako, unatoka na ndugu zako, unatoka na wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawakutoka watu tu, walitoka na vitu, mpaka kwatu walitoka nazo. Kwa hiyo kitu chochote unachotaka kutoka nacho unatoka nacho. Unasema natoka na biashara yangu, natoka na afya yangu. Napenda sana hiyo story ya Musa. Kuna neno moja nilisoma linanifurahisha sana. Musa anamwambia Mungu, kwa hiyo nikienda akikataa Farao nitafanyaje? Na nini na nini? Mungu akamwambia hivi, nitampiga Farao na ajabu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pale hakutumia neno mapigo, tunasema mapigo 10. Mungu alimwambia nitampiga Farao na ajabu zangu. Maana yake nitamuonyesha Farao show. Hey. Haleluya.
Show za Mungu. Wewe hajakaa sawa chura, hajakaa sawa, hajakaa sawa. Mwisho akasema na walamba wazaliwa wa kwanza wote. Farao akasema ndugu zangu ni nendeni. Mimi na nyie bye bye. Bye bye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na uchungu wa design hiyo, tusimame katika hizo nafasi. Hatuko katika ule msimu ama hatuko katika kizazi ambacho kama wewe ni mtoto utasema tunategemea maombi ya mama. Unajua mambo ya generation Z, wanaitwa watoto wa 2000, si ndio? Wengi wamekaa upande huu, siwaangalii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mtu anasema oh, mambo ya kuweka status. My mom's prayers. Do you know my mom's prayers? Shetani haogopi cha hiyo kizungu yako status wala nini? Anakunyoosha. Sio tu kutegemea maombi ya mama. Kuna saa utafika, yani unajua unabananishwa kwenye situation ambayo saa hiyo mama mimi ndio nishazima simu nimelala. Haunipati. Unampigia mchungaji, mchungaji naye sijui simu alisahau nyumbani. Yaani ni vurugu. Mungu anakuambia ni mimi na wewe. Kwa hiyo kama wewe haukujijengea msuli wa kuweza kushinda vita zako mwenyewe kwa maombi, utapigwa, hautaamini. Hiyo mom's prayers saa hiyo Mungu aturehemu. Kwa hiyo kama ni baba, unajua ni siku ya wanawake. Kama ni baba usiseme tu mimi mke wangu ni fire for fire. Akikaa pale, mimi nimwambia kazi ndugu yangu usipoomba. Mimi mwenyewe na yangu hapa na barabara nayo na kutaja kidogo naendelea na yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiseme tu mke wangu, yaani mke wangu akianza anaungurumisha usiku mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo utafika inahitaji nguvu yako wewe ulionayo ili uweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha ajabu sana kinatokea kwa Yona, hakuamini macho yake. Yona anajikuta ndani ya tumbo la samaki. Saa hiyo hata mke wake usikute alikuwa hajui yuko wapi. Anaendelea zake kupika. Tusome hiyo story, inanifurahishaga sana. Tunasoma tu mstari Yona. Ni kuonyesha namna ambavyo ni muhimu kwa mtu binafsi ili kuweza kukwamuka kwenye mazingira fulani. Ni muhimu wewe mwenyewe kutengeneza msuli wako na maisha yako ya kwenda mbele za Bwana kupambania mambo yako. Yona sura ya 2 mstari wa 1 anasema hivi: ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la samaki yule. Yona yuko kwenye tumbo la samaki. Tumbo la samaki hakuna network. Hakuna namna naweza kumpata mama yangu, hakuna namna naweza kumpata mke wangu, ama kifuatacho ni kuomba, kumlilia Bwana Mungu wangu. Akaanza kulia, baba watu, Yesu, Bwana, niangalie kwa sababu ya shida yangu. Yuko kwenye tumbo la nani? La samaki. Kwa hiyo hatuko kwenye kizazi ambacho unasema tu, mimi nategemea mchungaji anatuombea. Ni kweli, ni kweli wanatuombea na wanafanya kazi nzuri. Ni kweli maombi yao yametuvusha pakubwa, lakini sasa hivi ni wakati ambao kuna namna mchungaji ajui matatizo ya ukoo wenu. Wewe ndio unajua huko kijijini kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ndio unajua kule kwenye mijizi Bukoba ndani ndani kuna nini. Wewe unajua hizo shida na changamoto kwa undani. Kwa hiyo Mungu anatuita kusimama ili tuweze kutoka kwenye vitu vilivyotuchelewesha na kutukwamisha. Kila mmoja asimame, watoto wasimame. Sio mama unaingia kuomba pale ndani unawaambia, chezeni nje, mimi naomba Bwana, mnanipigia kelele. Ingia navyo hivyo vitoto vyako, unavishika mkono huku na huku, unaomba, vinajua ya kwamba kuna Mungu ambaye tunatakiwa kumuita kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mara zote utamlipia mtoto wako ada, alafu mtoto anaona tu, daddy paid the school fees. Wa mabasi ya njano wale. Baba amenilipia ada, mama amefanya hivi. Tuwafundishe watoto wetu kujua ya kwamba hata kama mama ninayo ada, baba ninayo ada, lakini ni Mungu ndo amempa ada. Yaani hayo mambo sio marahisi kama walivyofikiria. Tuko hapa na sio wengine, elimu kwa vitendo. Unafika huko wewe maisha yako yote unamwona tu mama yako anaomba, anakubeba, mnashikana mikono, mnafanyaje? Unaenda unaiacha njia ya Bwana. Mungu anakupiga kitu kitakatifu mwenyewe. Unarudi. Kwa hiyo tuwafundishe na watoto wetu kuweza kuvipambania vitu. Huko nje ulimwengu ambao tunaishi ni wa kiroho zaidi kuliko hata wa kimwili. Vitu vinaanzia rohoni kutoka nje. Kuna watoto Haleluya. Na wababa wetu kabla hatujamjengea kwenye samaki la nani? Tumbo la samaki. Tuwe na watu ambao tuko tayari kumtafuta Bwana na nguvu zake. Tumeona hapa mlango unaweza ukafunguka, lakini wanaokupinga ni wengi. Kuna mtu unajaribu nyumba yako unajenga miaka na miaka, kila ukijaribu, kila ukipata hela kuna kakitu kanaingia, ile hela imekwenda. Kila ukipata hiki vitoto vinaumwa, kila ukipata kile, kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Wanipingao ni wengi. Mlango uko wazi, mlango umefunguliwa, ninatakiwa nipite, lakini kuna watu wamesimama. Lakini na mimi kwa mamlaka niliyopewa ninawapiga watu na ninapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Simama pale ulipo. Raka na mashatari riko na masekenda na mamando na mashatara riko na masataya. Ukisimama mwambie Yesu asante. Rika na mashataya. Pengine ulikuwa kuna jambo unahangaika nalo miaka mingi, lakini Mungu amekufunulia, amekupa siri mchana wa leo kwa namna ya kuliendea hilo jambo. Mwambie tu Bwana asante. Raka na mashete ya mamando, raka na masete ya mamande. Tumesema hivi, tutawaombea ni sawa, lakini wewe mwenyewe unatakiwa kumwambia Bwana. Kuna neno Mungu anasema leta hoja zako, sio uletewe, leta. Kwa hiyo fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mchana wa leo hatutakuombea, hatutakuwekea mikono, lakini mwambie Bwana wewe peke yako. Baba, asante kwa kusema nasi. Asante Mungu kwa kusema na maisha yetu. Raka na mashete ya mande, roko na mamando na masete, rika na mamando, rika na mashete, raka na masoto ya mamando. Asante Bwana Yesu, asante kwa kutufunulia siri, asante kwa kusema nasi Bwana. Rika na mashetaya, libarikiwe jina lako Mfalme wa wafalme. Tunaenda kuomba mchana wa leo. Kuna mambo ambayo Mungu amesema na sisi, lakini ninakupa changamoto ya kwamba hili jambo sio tu la kuliombea Jumapili kwa Jumapili, sio tu jambo la kuishia kulisema leo, inatakiwa iwe ni maisha yetu. Yona anatuonyesha ya kwamba hakuna sababu inayoweza kumfanya mwanadamu asiombe. Kama aliweza kuomba kwenye tumbo la samaki, unashindwa kuomba ndani ya gari yako? Unashindwa kuomba ukiwa unaendesha baskeli yako? Unashindwa kuomba ukiwa unaendesha pikipiki yako? Unashindwa kuomba ukiwa unatembea unaenda kazini? Inawezekana tukaishi maisha ya maombi. Mahali popote inawezekana kuomba, inawezekana kutamka. Usisubirie mpaka ukutwe na shida ndio uanze kumtafuta Bwana, lakini Bwana aijue sauti yako, lakini Bwana aijue sauti yako. Nguvu za giza zijue sauti yako, waseme ndio ameamka. Tunatakiwa tukae sawa. Raka na mashata roko na mamandele masete ya mande. Kama unajisikia kuja kuomba hapa mbele, njoo, haukatazwi. Rika na masete, tutamwambia Bwana aturejeshe vile vilivyoibiwa, arejeshe vilivyocheleweshwa, arejeshe. Rika na masataya. Praise him. Raka na masete ya mande. Njoo hapa kwenye madhabahu ya Bwana tumlilie Mungu. Kwenye madhabahu ya Mungu uko moto. Neno la Mungu linasema Isaya malaika alipoenda kwake, lile kaa la moto alilitoa kwenye madhabahu. Kwa hiyo uko moto wa Bwana. Rika na maseta ya na masete. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Njoo kwa Bwana. Nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe, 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 nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Na mama ndele mashete ya mamande, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kizazi changu, uamsho
Ni mwisho. Amechukua uchumi wangu ni mwisho. Ili mafalme zinazosimama kunipinga nisiongezeke. Kwa jina la